Huyu mama anaitwa Purity Kendi. Aha, ni yule mama mwenye tumesema aje lazima apate kaplot.
From exposing herself to a millionaire. Now, there is a story of Purity Kendi, and of course, you know very well about this woman who have been trending or about a week. Na huyu mama amekuwa pale akitrend. Of course, there are some of the reason. If you reason ama uangalie venye vitu huwa zina move on, of course, you can fear on how success normally is hidden. Now, this woman, Purity Kendi, amekuwa akiconnect pale watu Kenya. And of course, I know you have all the stories about her and nudity zake zikispread all over. And of course, yeye akasema kuna vile yeye zilienda bila yeye kujua. Si alipress ile press button. Of course, kulienda kuna fundi wa simu, sijui mara alichukua simu, alienda kuflash simu, akaziona, akazituma, mara, but she came and she confessed to Mike Sonko na akasema ya kwamba she did that just to pay school fees. We know, by the way, poverty is the enemy. And people, it's only that maybe her zake zilijulikana na akaonekana, but some of the people, they do this. Most of the people, they do this. Yeah, those people who know, who normally, they do this in the interest of the money, genuinely, without even hiding their face. And maybe you can name them one or two, those who have been there like, oh, sisi hatunaga shida, sisi ni waku tupate pesa. And of course, for her, the story changed. So many people wamekuwa wakitrend na their broom zinakuwa exposed. Na of course wana trade in a negative way. But do you know one thing? If you see something like nudity hizo, huwa most of the time nakutanga they don't last for long. Hizo ni kitu inakujaga like a wave na inaisha, na hiyo story inasahaulika, and then other things, they go on and they go on. But I feel kuna wale wanakuwa exposed na wanakuwa more guilty, other even wanajua. You remember the story of Egonga and those government officials' wives, and even there are those people, wale wa mama, some of them walijiua. Kuna ule mama alijiua, by the way, because of that guilty. And of course, this woman has been trading, and don't joke with trading the whole Kenya, especially on a negative way. You might trend on a positive way, but trading in a negative way, if you don't find people across you wa kucomfort ama wa kukuongelesha, my friend, you can commit suicide very easily, because the moment umefungua simu hivi, unaona una trend, unaona ni wewe unawatchiwa mahali, unapigiwa masimu, you find text. And I thank her, by the way, and the team who surrounded her, and then those wenye walimpea bega ya kulalia, because you know this is not a joke. Try mtu akutrendishe on another direction, especially on a positive, unaweza feel okay, excited and unajisikia, lakini on a negative way, unapigwa simu, watu wenye wanakupigia, watoto wako wanakupigia, mbona, everyone, you are like, guy, kabla hiyo siku iishe, I'm sure you can feel the impact. But for this lady, the story has changed, has really changed. And she said that she did this for someone who sent for him 20,000 Kenya shillings. And of course, ule mtu tena akaanza kuitisha zile pesa pole pole, akaanza kumwambia nitumie 2000, nitumie 1000, nitumie 3000. Akaona hii pesa hata umenilipa, si itaisha yote basi, na si umeona chenye ulikuwa unaona. Then akaanza kumtishia, akamwambia unajua usipotuma nitazianika huko. And then all of a sudden, boom. So I still doubt huyo fundi wa simu si yeye basi alifanya hiyo story, because if she said that kuna mtu alikuwa wanafanya business, that's a business. Na business can go either way. It can increase or decrease. It can inflate or yeah, vitu kama hizo. So absolutely ikazaa, alafu tena Dama akakufa. So Dama akakufa, but that was the start of her blessing. There's this guy huwa ana advise so many people, and absolutely aliweza kumpea a run on about worth about 650 Kenya shillings. And I think there's the way also Kenyans are thinking how whether they will come and support this lady. And I think also Kenya can do so, kwa sababu hii ni baraka sasa imeturn to another level. Na after I think so amekuja kuheal. Nimekwambia those people wenye wamekuwa around her I think wamepray. I know there are so many enemies wamemtumia mate, wengine wamepiga mak. But do you remember the story of Jesus? Wakati kuna ule mwanamke alikuwa malaya. Then of course watu walikuwa wanataka kumpiga mawe kwa sababu amelala na mtu fulani. And watu wakamwona yeye ni mtenda dhambi sana. So na wakati alikuwa pale, Yesu akawauliza, "What's up?" Eh? So ule mtu akaenda akalilia miguu kwa Yesu na mambo ikakuwa ni hivyo. And within a minute unasemekanaga Yesu alikaa chini, I think akaanza kuandika hapo chini. Sijui kama ni mtu alikuwa anaona jina yake anambonyoka ama ni nini, because the lady, yes, she was a prostitute of course, but kuna vile yeye alikuwa, sijui Yesu alifanya vitu zake pale. Just read in the book, in the Bible, refer to the Bible, and then na within a minute hakukuwa watu pale, wale wote walikuwa wanataka kumpiga mawe wakapotea wote. And kila mtu ni mtenda dhambi. So many people siri zao ziko kwa simu, zingine zilishafichuka, zingine hazijaifichuka, zingine they are still on the air pending. Absolutely, dunia ikiweza tengenezwa hivi zianikano hivyo, sisi wote sijui tutafanya aje. And congratulations for those people who give her hug and wakaona this, it can really happen. Even your partner can do so to you without even you knowing. Yeah, kuna watu wanaanikaga mabibi zao, wanaanika mabwana zao, which is not okay. And yeah, it's like that. Na kila mtu ni mtenda dhambi. Wewe sema ati yeye alifanya hivyo. Okay, hata kama maybe anajidefend na kusema ni school fees, which we are not sure about it. Sisi wote ni wa kuomba uhai na tunanyenyekea. But it's also a good lesson to learn. And the story has really changed that this now woman will own a home through so. But now my point was here. Have you ever realized how some of the blessings zinakuwa zimefichika sana? Because if you realize vile huyu mama amekuja akabarikiwa ama atakuja akuwe wa kubarikiwa, the story is really down hidden. And you can see people jokingly saying, "Kama uko na zangu anika." You might not even trend in that direction. Sasa unaweza trend, utrend on a negative way. And some blessings, you can fear how blessings really work. You can worry even how God really works. Because unakutaga so many blessings, unakutaga most of the people lazima ukuwe embarrassed, lazima upitie, lazima ukapitie mahali fulani. Then all of a sudden unakuta mambo imeturn to another directions. And if that is the way to go, if lazima ukuwe embarrassed to that point, then you can fear blessings. That's when we know that blessings si zote zinakujaga in an easy way. Na situsemi ati lazima zikuje na, but you find that to another level you must be betrayed. Lazima ukuwe betrayed mahali ama ukapitie mahali fulani, then from there the star yako inafunuka, because there are so many ladies ambao wamepatikana na their nudes zimepatikana na zime explore kila mahali, but they have not benefited. They have not benefited. Lakini kuna huyu yake imepatikana, but on the other side hata hiyo story sasa imeanza kusahaulika, sasa imeanza kuwa she can celebrate on the other hand. Although even though najua ako kaguilt hakaezi isha as per now, but I believe with the time she will feel okay ama ata heal. But if you just try to check about how blessings really works, if you are trying to check how connecting with other what destiny connectors venye zinakujanga, some of them they are passed through pain. Zingine zinapitaga uchungu mwingi sana. Because if I wish, if it's a wish, angetaka hizo video ziende viral. Angetaka akulia kulia hapo, apate 20, afanye hivyo, aambiwe fanya hivi, kuwekelea mguu kwa kichwa, kuogesha kwa ukuta, and then at the end of the day ukute ame earn do, lakini maybe God decided to do it a stop, amwambia hapana, wewe hebu ona vile unaendelea kwa dunia mzima, and then from there blessings zikuje. Because and don't try this at home. Usijaribu kufikiria ati unaweza trend in this direction. You try, you will see vitu zingine zenye hujaiona. But that is it. What do you think?
Uko hapo unajiangalilia. Hii shamba ni ya Comfort Homes. Comfort Homes kazi yake ni ya kuuza mashamba, na nakwambia aje, mama tumesema lazima turudishe dignity yake. Tutamhamisha Meru akuje aishi hapa, watoto wake wasomee hapa. Sasa watoto wake watakuwa wakusomea Kanairo, hata watakuwa wale wa kusomea na huko kunaitagwa Ikene. Ikene tumehama Ikene, Ikene Lare, na ni kuzuri Ikene na Lare, lakini sasa huyu hatarudi Ikene na Lare.
Lare. Lare.
Sasa tuko hapa Juja Farm, na Juja Farm ni pahali pamebarikiwa sana.
Yes.
Mama, si usalimie wateja hapa watu.
Salimia watu na uambie vile unasikia sasa.
Aki nashukuru Mungu sana, aki Mungu amenifanyia kazi ya ajabu kwa maisha yangu. Nashukuru sana aki, juu singeamini kama siku ya leo nitakuwa na mahali pangu leo. Nashukuru huyu director, Mungu ambariki, amweke maisha mema kwa familia yake na maisha yake yote, Mungu ambariki aki, asante.
Na watu wanasema ati tunafanana, ati tuko na saiki zenye, ati tuko na saiki,
Na kwa nini by the way watu wanauliza, watu wanauliza.
ati watu wanasema tunafanana, ati tuko na saiki zenye zinaendanishana. Wacha nikwambie kitu. Watu wakikaa sana hata huwaga wanafanana, na mimi sina shida na kufanana, bora mama tumeweka a smile on her face. Sasa wewe success yako, wacha nikwambie leo na nikufundishe leo. Success yako itatokana na wale watu huwaga unaweka smile in life. Whenever you meet strangers, kindly make sure that those guys wame smile. In the Bible, wale watu wote wenye walibarikiwa, alikuwa tasa akapatana na huyu mama alipatana, kuko na wahubiri walikuwa napita hapo kwa kajia. Huyu mama jioni akaambia bwana wake aje, na ni kama nitakuwa mhubiri. Akaambia bwana
Na kanisa ikuwe tu bado hapa.
yes, na kanisa ikue bado hapa hapa. Sasa yule mama akaambia bwana wake aje, ni vizuri tujengee hao watu wa Mungu kanyumba, wanaendaga safari mrefu, na tuwawekee kataa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona ile siku walijenga kanyumba, wakaweka kataa, wakaalika wale wakuja walale kwa hiyo kanyumba. Mama aliulizwa na hao mapasta, unataka Mungu akufanyie nini?
Mhm.
Mama hata akashindwa na kusema.
Eh.
Do you know those guys ndio walimwambia aje, unaona mwezi kama huu mwaka ujao you will smile.
Eh. Eh.
Mwaka huu, mwezi kama huu mwaka ujao utasmile, sababu utakuwa na mtoto na utacheka.
Kweli. Utacheka.
Wacha ni tuko kwa,
Na Sara akacheka kwa sababu alishindwa inawezekana.
unaona, wacha hii sasa tuko kwa Sara, kuko na watu wengine mapasta wenyewe walikuwa wanaenda safari mrefu wakirundi. Sasa huyo mtu akasema badala waendage hiyo safari yote awatengenezee nini kanyumba na awekee kataa.
Ukweli.
Bado huyo akapewa akapata mimba. Wacha nikwambie kisa kingine.
Mm.
Kisa kingine cha kuheshimu the strangers, because your blessings rise with the strangers wenye unafanyia mema. Sasa kuko na huyu mtu alikuwa anaitwa Elijah.
Mhm.
Elijah alikuwa amechoka sana akitembea. Alikuwa